Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ikiwa siku ya leo ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, na ikiwa tena ni siku ya kutimilisha mfungo wetu wa siku tatu. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, maana kuna ujanja tungeweza kutumia, wala elimu wala cheo au wala sio fedha ningeweza kutumia mimi na wewe ili tuweze kuinunua siku ya leo tuweze kuiona. Maana kuna wengi ambao tumepewa taarifa au tumejionea wenyewe na macho, wengine wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Maana mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuiona siku ya leo? Ila ni kwa neema tu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakualika kwa moyo mnyenyekevu katika siku ya yetu ambayo Bwana ameifanya tuweze kumtukuza na kumuhimidi, maana ametembea pamoja nasi katika mwezi mzima. Nikiwa ni siku tena tutaenda kuomba kibali cha mwezi wa tano na kumwambia Bwana, usipotembea pamoja nasi tusiende katika mwezi wa tano, ili Mungu aweze kutembea pamoja nasi katika mwezi wa tano. Na ni siku tena ya kutimilisha mfungo wetu kwa wale ambayo wamekwenda mbele za Mwenyezi Mungu wakimtukuza, ila kuna na wengine ambao wameinua tena maunganisha mfungo huu na mahitaji yao, ili Mungu aende kutenda miujiza na ukamilisha. Karibuni basi tunyenyekee tuombe kibali maalumu cha maombi haya ya siku ya leo ya kutimilisha mfungo wetu. Tuombe. Ndiyo Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, we unaishi katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunayo furaha ya kuja kukutukuza na kukuambia asante, maana tumeona mwangaza wa siku ya leo. Tumeifikia saa hii tungali tunapumua Bwana, maana kuna ujanja tumetumia, tumepewa taarifa, kuna wengi wamepoteza maisha, kuna ndugu wa rafiki, kuna ambao ni wajirani wema, wafanya kazi wenzetu ambao wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa wenye dhambi kutuzidi, sio kwamba sisi tulikuwa bora zaidi kuwazidi, ila yote natendeka kwa mapenzi yako, maana wewe ndiye unaamuru binadamu apumue, wewe ndiye una uwezo wa kuichukua pumzi ya binadamu. Asante Bwana Yesu, maana e Mungu, kwa kuwa imekupendeza kutupa nafasi hii, wacha tukutukuze, wacha tukuhimidi, wacha tukusifu, wacha tulitukuze jina linalotukuka. Tunaungana na maserafi na makerubi ili siku ya leo Bwana tunaungana na wenye na viumbe vinne vilivyo hai ili tukuhimidi, tukuabudu, tukusujudu, maana wewe unatukuka. Umetanga anga, umethibitisha misingi juu ya bahari kakuwepo. Umeweka binadamu ukamuumba kwa mfano wako Bwana, na ndio maana tunalihimidi jina lako Bwana, ukaongezeke nasi tupungue, ukainuliwe nasi tushuke. Asante Mwenyezi Mungu, asante Jehova Jire, asante maana tumekuona katika mwezi huyu wa nne, tumeona ukitenda makubwa, na ndio maana hii ndiyo siku yako ya kuweza kukutukuza na kukuhimidi, tukiungana na watoto wako kutoka katika pande nne za dunia. Asante Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika muda na saa hii, kabla ya kuendelea Bwana ibada ya maombi, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tukubalie tunyenyekee, tuanguke chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema ila weze utuosha na kututakasa na kutusafisha, maana maombi ya wenye dhambi yanageuka kuwa kelele mbele ya uso wako. Na ndio maana Bwana ninaomba urehemu mmoja baada ya mwingine, ila ninauleta moyo wangu kwanza binafsi. Bwana Yesu, nanifahamu vema Unajua ukaa kwangu na kusimama kwangu. Unafahamu mawazo yangu na fikiria zangu. Unafahamu kulala kwangu na kuamka kwangu. Unafahamu kuwajibika kwangu. Unaifahamu huduma mwenyewe ulioweka ndani yangu. Tazama jinsi nimeajibika Bwana Yesu. Inawezekana nimeukosea katika vitendo. Sikuweza kuwahudumia watoto wao kama ingenipasa niwahudumie. Mahala ambapo nimekuibia muda, basi naomba nifinyange, nikanyange. Nifinyange kwa damu yako Bwana, nioshe. Sifikie na siafa. Moyo wangu uko wazi. Natamani niumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nikuje mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno lolote kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa sababu ya mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, endelea kudondosha matone ya damu yako, endelea kunifua kama mfuaji anavyofua nguo. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamanika, maana niko chini la bomba lako ambaye inatiririka masaa 24. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kiumbe kipya. Asante kwa kuiweka moyo wako ndani ya moyo wangu. Basi nimwagie Roho Mtakatifu wako, nijaze bila kipimo, maana hii ndio siku yako, maana siku ya kukutukuza, ya kutimilisha mfungo huu ambao umetupa wa siku 3. Asante Bwana. Na ndio maana e Mungu, nina neno moja nitendea kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Ninakusihi usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kupita katika njia zako na kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie e Mungu katika siku ya leo ya kutimisha mfungo wetu. Nimulete msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia, ili anaungana nami, lakini moyo anasikia Bwana, moyo unadunda, maana ameiona uovu ukiandamana naye. Alikuwa bado hajaamuru kuachilia ili uweze kumsaidia, uweze kumrehemu kupitia damu yako ambayo imekutoka ruwavoni, imekutoka kichwani. Basi leo ameamuru, amekubali, amesimama, amepiga magoti akisema, Bwana ukamrehemu, maana ameiona dhambi imeandamana naye, imefunga milango ya baraka, maana na ulifanya aliende tena. Maombi yake yamegeuka kuwa kelele mbele ya uso wako, lakini siku ya leo ameamuru, ameomba Bwana ukamrehemu, maana Bwana Yesu wewe ndio sadaka iondoayo dhambi. Ninakusihi katika muda na saa hii uweze kumrehemu, ile damu ikamuoshe na kumtakasa. Amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Ukauondoe moyo uliokuwa kama jiwe, ukathibitishe ndani yake moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa hekima, moyo wa utii. Na katika siku ya leo, maana kama umeweka moyo wako mpya ndani yake, lifute jina lake katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha maangamizi, ukaliweke katika kitabu chako cha uzima. Asante Bwana Yesu, nina imani na neno lako, maana katika muda na saa hii, kwa yule ambaye amekubali, Bwana amekuwa kiumbe kipya, amekubali kufanya toba na msamaha. Yesu kakubali na ukubali tena kumfungulia milango ambayo imekuwa imefungwa, milango ya maombi yake, ya mahitaji yake. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika siku hii ya kuhitimisha mfungo wetu, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, ila kwa ajili wewe ukaonekane katika neno lako. Sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa, nijaze hekima yako, tanda ni macho yangu, nimwagie Roho Mtakatifu bila kipimo, niongoze kama utakavyo. Tumia midomo yangu, iguse midomo yangu, inyunyuzie, maana nisinene ila ukanene ndani yangu kama vile unavyotaka Bwana. Asante Roho Mtakatifu, Maana uko mahali hapa uweze kuhudumia kila mmoja, maana uko mahali hapa uweze kuponya roho na mwili. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kuwa mratibu wa kipindi hiki, unaenda kuwa mratibu wa maombi haya, unaenda kuwa mratibu wa msikilizaji wangu, unaenda kukamilisha siku ya leo, unaenda kukamilisha siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu. Na kuomba Baba, fungua moyo wa msikilizaji wangu ili katika siku ya leo ya kuutimilisha mfungo wa leo, Bwana ukamtembelee, uwe jibu, utende Bwana, ukamfungulie milango Bwana, neno la leo ikamletee matumaini, ikamletee uzima. Asante Bwana Yesu, asante Mfalume. Na ndio maana katika muda na saa hii basi shetani akasikie na utawala wake wote kwamba katika jina lako Bwana Yesu, maana amenyang'anywa, hana nafasi tena. Ibilisi ukasikie, hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, maana milango yako yote tayari imefungwa. Lipa lita karapa tinta karapa tita tata kotokota karabakata, na ujanja wako wote na mbinu zako zote tayari zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi naukaribisha kwa moyo mnyenyekevu katika siku ya leo, ambao ni siku Mungu ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili tuweze kufurahia, ikiwa ni siku ya kukamilisha kutimilisha mfungo wetu wa siku tatu. Inawezekana umeungana nasi, una lengo ambao kuna maombi umeunganisha shukurani na mahitaji yako. Basi ndiyo siku ya kumwambia Bwana, hii ndiyo siku. Kama mtumishi wake Elia alivyosimama mbele ya manabii 54 akasema kwamba na ijulikane Mungu ninayomtumikia, na Mungu hakunyamaza kimya. Nawe ukamwambie na ijulikane Mungu ambao nimetenga muda wa kumtukuza na kumuhimidi, na ikajulikane Mungu ambaye nimetenga muda huyu ili niseme asante, nimshukuru kwa ajili ya uumbaji wake, kwa ajili ameachilia pumzi ndani yangu. Haleluya. Mtoto wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu alivyoanzia kwa wale walio kwenye magrupe, Jessica Joseph ambaye alianzia na kuendelea kukumbusha tena neno ambalo tumetembea katika mfungo wetu ni Zaburi ya 138 mstari wa kwanza hadi wa pili, aya kwanza hadi ya pili. Maana leo lakini akaunganisha, tunaunganisha tena na somo lingine, Zaburi ya 34 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ila mtoto wa Mungu, ninaikumbusha neno la Mungu ambayo tumesimamia, tumetembea nalo hili, ambao inasema kwamba nakushukuru e Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote, naimba sifa zako mbele ya miungu, ninasujudu kuelekea hekalu lako takatifu, nalisifu jina lako kwa sababu ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa sababu umeweka jina lako na neno lako juu ya kila kitu. Amen. Mtoto wa Mungu, tuna sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ndio maana nikasema Zaburi ya 30 ambayo mtumishi wa Mungu alianzia, ambayo tunatembea nayo ya 34 tena katika siku ya leo, ambayo inasema kwamba nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu, wanyonge wasikie na kufurahi. Mtukuzeni Mwenyezi Mungu pamoja nami, sote pamoja tulisifu jina lake. Amen. Sijui kama wewe unaungana nami, unaungana nasi kwenda kutimilisha mfungo wetu, kwenda kumsifu Mwenyezi Mungu, kwenda kutangaza fadhili zake na mataifa kajulikane. Na kila mara ninasema, kubali kumtangaza Yesu wa msalaba, kubali kumtangaza Yesu ambaye ametesa kwa ajili yetu, kubali kumtukuza.
Ndugu zangu, ni tutafakari tuangalie. Maana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 hadi hizi tarehe 30, najua katika pande zote za dunia leo ni tarehe 30. Australia ninajua ni jioni, imekuwa jioni. Nchi zingine najua Amerika ni asubuhi asubuhi, huko Europa ni mchana na nchi za Afrika ni mchana. Basi mtoto wa Mungu, tutafakari. Kuna hata wengine wanafikiria kwamba nchi za nje kuna magonjwa, kuna shida. Maana nilipokwenda kufanya uchunguzi huku ndipo kuna magonjwa ya ajabu, magonjwa ambayo sijawahi kuyaona hata huko Afrika, magonjwa ya ajabu. Lakini watu wanapoishi, tunaishi ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu tuna sababu, maana tukitembea mwezi mzima tukiona fadhili za Mwenyezi Mungu, tukiona rehema za Mwenyezi Mungu, tuna sababu ya kuweza kumtukuza. Ndiyo maana Zaburi inasema kwamba nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote. Nilisema tunatakiwa au tunaitiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote. Maana kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za taabu, kuna nyakati za machozi, kuna nyakati za kucheza. Tumshukuru Mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale walio kwenye magrupe, ndiye alisema kwamba wengi wanaenda kwenye madisco. Tunajione hata nchi zote ulimwenguni pote, au wanapoangalia mpira wanashangilia, wanasimama, wanashangilia vigeregere, wanapiga makofi, wengi wanacheza, wanarukaruka, au kwenye disco wakisha kunywa, wakilewa, wanarukaruka, wanacheza, wanafanya. Kwa nini tusimtukuze Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo? Kwa nini tusisimame mbele za Mwenyezi Mungu ambaye ametandika anga, ambaye ameumba misingi, ambaye amepuliza pumzi ndani ya binadamu? Haleluya! Ambaye akisema binadamu atoweke, hakuna wa kupinga. Nini anataka kupoweza kupinga? Ni wangapi ambaye ameweka pumzi ndani yetu, ndugu zangu? Kama Mungu kama akisema tulipe pumzi tunazozipumua, ni nani angeweza kupata fedha ya kuweza kulipa? Hata watajiri, hata tajiri ambao yupo katika ulimwengu mzima angeweza tena kuweza kupata fedha ya kulipa. Kama Mungu akisema tulipe pumzi, tulipie kila kiungo ambaye ameweka ndani yetu, ni nani angeweza kupata fedha ya kuweza kulipa? Hayupo. Na ndio maana tuna sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zetu, ambaye ametukuzwa na Abrahamu baba wa imani, ambaye ametukuzwa na Mose, ambaye ametukuzwa na Eliya, ambaye ametukuzwa na Petro, ambaye ametukuzwa na Paulo, ambaye ametukuzwa na Yohani, ambaye ametukuzwa na manabii wa kale, ambaye ametukuzwa na mitume. Ni lazima na sisi tumtukuze, maana yeye habadilike, maana yeye ni yule yule. Tunavyomtukuza na kumshukuru, utukufu wa Mungu unashuka. Tunaitiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa nyakati zote. Tunaitiwa kumtukuza na kumuhimidi, maana kwa matendo yake ya ajabu, kwa upendo wake, matendo yake ya ajabu ambaye hayahesabike, tunaitiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mara ngapi ninatenga muda, kila mara ninakukumbusha, umetenga muda kazini, unafanya kazi, lakini umetenga muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 18. Ninawapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Inawezekana umechoka kwa sababu Mungu hajajibu. Inawezekana ila umesahabu neno la Mungu. Yesu akawaambia liyo katika Injili takatifu ya Luka sura ile ya 18 ule mstari wa kwanza nasema, akawapa mfano wa kubakia wanaomba ili wasiweze kukata tamaa, ili tusiweze kukata tamaa. Akasema mfano wa mwanamke mjane ambaye alikwenda kuomba msaada, lakini nasema kwamba inawapasa kuomba bila kukata tamaa, mara bila kukatisha. Endelea kuomba, maana Mungu apangiwe muda wa kujibu. Yeye hachelewe wala hawai. Lakini ninakuhakikisha kwamba wewe ambao umeweka matumaini kwake, haujatumaini binadamu, haujakuwa na mchanganyiko.
Ila kama una mchanganyiko, usizani kupata chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ila ikiwa umemtegemea, inawezekana ni tasa, inawezekana umepromosha mimba kadhalika, inawezekana ni magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, ya presha, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa ya vifafa, umesumbuliwa na majini. Ni nani aliyonyamazisha kama mtumishi wa Mungu alivyosema bahari, aliyosema bahari kapasue njia, maji akanyamanze, maji akajikate, akajikata? Ni Mwenyezi Mungu peke yake, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Na ndio maana katika siku ya leo ninakualika twende kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni siku ya kumwambia asante, na tunapoomba, tunaposhukuru, utukufu wa Mungu unashuka. Na Mungu anaposhuka atakuhudumia, atakuhudumia na kabla hujasema, maana najua shida lako, maana najua kilio chako, maana najua matatizo yako, atakuhudumia. Anachokitafuta ni imani. Anatafuta imani. Kama umekubali kujitengeneza, umekubali kujitenga na uovu, umekubali kujitenga na dhambi, maana kila ambacho kiwa kinakuzuia, kinazuia kila mara ninasema, maana dhambi ina block, inakuzuia, inafunga, maana hapa siwezi nikapita tena. Dhambi imenibloki, siwezi, maombi yangu hawezi kupita hapa, ila wende kumfikia Mwenyezi Mungu. Ni dhambi. Tafakari ndani ya moyo wako. Moyo wako kama ukwambie, hauone kwamba kama haukuhukumu, tazama kwamba maombi yake yanaenda kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Maombi yake tena usikika mbele ya masikio ya Mwenyezi Mungu. Machozi yake tena kuonekana, hata kudondoka mbele za Mwenyezi Mungu. Na usikate tamaa. Inawezekana mama unatengwa, unatukananwa, wanakusema, wanasema huo ni tasa, huo sio kitu. Kuna wakati unakufa moyo, kuna wakati unajiona kama wewe sio mwanamke. Lakini angalia imani yako. Endelea kuangalia imani yako, maana kuna wengi waliokama kama wewe, lakini Mungu aliwafuta machozi, Mungu aliwafungua vizazi, Mungu aliwajibu, Mungu aliwasogea kuambia, wanangu, nimesikia machozi yenu. Waliokuwa wanapromosha mimba, mimba ilikuwa zinapromoka, lakini kwa sasa wanafurahia watoto, wanafurahia wakimtukuza Mwenyezi Mungu. Nawe unakubali kama Mungu atatenda. Ndoa yake imeharibika, ndoa yako ni kelele, ndoa yako ni vurugu. Maana kuna wakati unasema ni bora niache ndoa hii, ni bora nijitenge, ni bora nijiue, ni bora nijiue. Unapoona kama mume wake anayokutendea, anayokusaliti kila mara, na unajua unafahamu. Unaona mke wake anakusaliti kila mara, unajua unafahamu, lakini unafikiria kwenda kujiua. Unafikiria ujiue, unafikiria kwamba hiyo ndio jibu. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Lakini kuna Mungu, tuna Mungu mbinguni anaweza kusaidia. Tuna Mungu, maana binadamu chini ya ulimwengu, chini ya jua. Maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema kwamba chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambayo anaweza kuokolewamo, anaweza uponeyamo. Ni jina la Yesu Kristo, ni jina ambalo limejaa utukufu, ni jina ambalo ni yenye mamlaka, ni jina linalofariji, ni jina linalofuta machozi, ni jina lenye baraka, ni jina linalovunja, linaobomoa milima, ni jina linaloangusha kuta, ni jina linalopasua bahari, linalopasua njia isipokuwa na njia, linaofungua milango ambayo milango imekuwa imefungwa. Sijui kama unaelewa. Leo rudia kuomba na kumpenda Mwenyezi Mungu. Rudia kumwambia Mungu asante. Rudia kumwambia nimekubali kuungana na wewe tena. Nimekubali kusikia sauti yako. Nimekubali ukurudilia tena. Maana ulikuwa umechoka, hata kuomba ulikuwa umekata Tamaa, hata kuingia kwenye ibada ulikuwa umeishiwa na nguvu, ulikuwa unaamuka unaomba umekata, hauombe tena, lakini leo ukasimame kuomba tena, ukasimame kuweka matumaini juu ya Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usidanganywe na waganga wa kienyeji, usidanganywe na binadamu, ila mimi ninakurarikia kuweka matumaini kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu aliyotupenda akamtoa mwanake wa pekee, akamtoa Yesu Kristo, akamtoa kwa ajili yangu. Maana kila mara ninaukumbusha alitupenda kabla tungali tunanuka, tungali tunanuka dhambi, tungali tunanuka, akatupenda, alitupenda sababu ya kumtoa mwanake, ila nipate kupate wewe. Haleluya. Unakubali au unaona kama umechelewa kuolewa? Wengi wa binti wengi wanakuna mpenda Mwenyezi Mungu, lakini unapoona kama amekawia, wanaona kwamba kwe wa dunia mbona ndio wanaolewa, wanaolewa haraka, wanaolewa, ili shetani aweze kuangusha katika imani yako. Lakini subiri ya saa ya Mwenyezi Mungu, maana Mungu achelewe wala hawai. Mungu achelewe wala hawai. Haleluya. Subiria, maana mwanaume mwema, mwanamke mwema anatoa kwa Mwenyezi Mungu. Unalia, unatoa machozi, unaona hali ni ngumu, unaona changamoto katika uchumba wako, katika safari ya kwenye ndoa, lakini ninakwambia musogelee Yesu, musogelee Mungu. Mungu hajashindwa kamwe kusaidia. Yeye unapochoka mwambie nishike mkono, Bwana nishike mkono, nishike mkono. Yeye anaongezea nguvu waliopungukiwa na nguvu, anawajaza tena waliokata tamaa. Murudilie, rudilia kuomba tena. Na ndio maana leo tuungane tumwambie asante na tuombe kibali mwezi wa 5. Kuna sababu ya kuomba kibali, kuna sababu ya kumwambia asante, maana tumemuona mwezi huyu mwezi wa 4, tumemuona kitenda makubwa na majabu, tumemuona akiwafariji watoto wake, tumeona akiwagusa, akigusa yale ambaye wana binadamu anasema kwamba haiwezekane, akiwafungulia milango mahali ambapo milango ilikuwa imefungwa, akipromosha pepo, akiangusha pepo za kupromosha mimba, na Ibilisi akaaibika akiona wakijifungua salama. Amekausha magonjwa ya sugu, ametenda makubwa, amefungua vizazi ambao wanaitwa tasa, ametenda makubwa. Kwa nini tusimwambie asante? Ametulinda, ametulinda na ajali, ametulinda na mambo mengi ambayo adui amekuwa ametuandalia. Maana adui atuwazie mema, adui wetu walikuwa wamesimama. Inawezekana kuna vikao viliandaliwa kwa juu yangu au juu yako, juu ya kila mmoja, lakini Mungu akavibadilisha, akaviangamiza. Maana waliokuwa wanachimbua kaburi, Mungu anachimbua uzima. Haleluya! Kwa nini tusimwambie asante? Kwa nini usimwambie asante? Unakubali kumwambia asante. Sijui unasema nini, lakini nasikia moyo ukiniambia nimwambie asante. Tumwambie asante, tumwambie unatukuka, damu yako ni yenye nguvu. Tuungane sote kama Zaburi inavyosema, tuungane tumwambie, tumtukuze Mwenyezi Mungu pamoja nami, sote pamoja tulisifu jina lake, maana ni jina linalotukuka, ni jina yenye nguvu. Tunaenda kumwambia asante katika siku ya leo. Kusema asante, Mungu mwenyewe anashuka, anaenda kutuhudumia. Haleluya! Mwambie asante. Inawezekana tena ni siku ya kumwambia niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie, lakini tuombe damu ya Yesu katika siku ya kutimiza huyu mfungo wetu, ikiwa ni siku ya kuomba kibali tena, ni siku ya kuomba kibali tena, tunaita damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye kuvunja, damu ya kubomoa milima, kuangusha milima. Ni damu ya Yesu yenye nguvu. Tunaenda kuita damu ya Yesu katika siku ya leo ambayo ni Bwana ameifanya tuweze kufurahia na kushangilia. Tunaenda kumwambia na kuita damu ya Yesu, damu yenye nguvu. Weka mkono wako mahali unapoumia. Leo ni kumshukuru tu. Mwambie Mungu, wewe unatosha.
Ninajua unatosha, ukisema linatimilika. Ukitaka leo unafuta vidonda vya tumbo ndani yangu. Estomo naigusa, presha naiweka kawaida, roho unaweka kawaida tena. Kama wengine umewatengeneza, kama wengine umewafinyanga. Tunaenda kuomba, tunaomba kibali ndugu zangu, tumwambie asante kwa yale yote ameyatenda mwezi huyu, na baadaye tuombe kibali tena. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, Bwana, tunaungana kutoka pande nne za dunia, tunaungana katika makabila tofauti ya watoto wako, tunakuja mbele zako Bwana ili tutimilishe mfungo wa siku 3 Jehova ambao umetupa. Tunasema asante, maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni baba yetu, wewe ni bendeleza baba, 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 baba. Tunaomba Baba kuungana na maserafi na makerubi, maana wewe ni Mungu wetu Bwana, umelitanda anga zikakuwepo. Wewe ni mtakatifu Jehova Jire. Tunasema asante kwa fadhili zako. Tunasema asante, umetembea pamoja nasi mwezi wa 4. Tumeona baraka zako, tumeona ulinzi wako, maana ambao umetutendea ambao tusiyoyafahamu ndio mengi zaidi Bwana kuliko yale ambayo tunayafahamu. Bwana, tumekuona katika huduma. Bwana, tumekuona Bwana ulikuwa pamoja nasi, umeangamiza mipango ya shetani katika mwezi wa 4. Bwana, umeonekana katika huduma yako, umeonekana katika watoto wako Bwana, umeonekana ukiyatenda makubwa na maajabu, ukifungua milango, ukiangamiza shetani, ukimwaibisha shetani. Riba baba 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 sika raba baba baba saka riba baba baba saka rimakasa kurobokota. Tunalitukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Wewe ulitanda anga Bwana, ulithibitisha misingi juu ya dunia, juu ya bahari Bwana, ulithibitisha pumzi ndani ya binadamu, ukamuumba binadamu kwa mfano wako. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunakutukuza ewe Mungu wa Abrahamu na Isaka. Ulitembea na wana wa Israeli, ulionekana mbele ya bahari nyekundu, ulionekana Bwana, uliambia maji akasimama akajikata mara mbili, na maji akajikata akasimama upande wa kushoto na upande wa kulia kwa neno lako Bwana, maana wewe peke yako unatosha. Na kwa neno hilo hilo Bwana tumekuona katika mwezi wa 4, tumeona fadhili zako Bwana, tumeona shukurani zako Bwana, zikurudilie Mungu wetu, maana unastahili kupokea shukurani zote, maana sisi tushuke ukainuliwe, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako ni bendeleza, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi, rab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 asika rinderabasaka robababababababasika rabababababasaka rababababasika rinderabababasaka rimakasako rimakasako rimakasaka. Tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi, tunaungana na wenye nguvu walio mbinguni, tunaungana bababababasika ribabababasaka ribabababasika rabababasaka ribabababasika. Tunalitukuza jina lako. Wewe ni mtakatifu, wewe peke yako unatosha, maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ulimsikiliza mtumishi wako Eliya aliposimama katikati ya manabii 54, manabii wa Baali, lakini alikuwa nabii moja ambaye amekubali kusihi, ambaye amekubali kutii. Alisimama Bwana, alisema na ikajulikane kama wewe ni Mungu, ikajulikane kama wewe ndio Mungu anakutumikia Bwana. Hakunyamaza kimya, maana hapa alipotaja neno hilo na moto ulishuka. Orobasandra basaka orobasandra basika robokonda rabasika rabasaka rimakasa koko rimakasaka rabasandra bakata. Wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni Mungu. Bwana tunakutukuza Bwana, tunasema asante, maana umetembea pamoja nasi kama ulivyotembea na wana wa Israeli.
Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao umewapa watoto, asante kwa wale ambao umewafinyanga upya, umewaponya magonjwa ya sugu, umewagusa, umewajibia mahitaji yao. Bwana tunasema asante, asante kwa wale ambao umeepusha na ajali, umeepusha na mauti ya ghafla. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao wamejifungua na tena walikuwa wanaitwa tasa. Tunalitukuza jina lako, tunasema asante Bwana, ambao walikuwa wanatoa machozi, ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini umewafuta machozi. Tunalitukuza jina lako wewe Baba, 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 Basika ripa Baba, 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 Saka rimakasaka robokonda basaka rinda basaka rimakasaka robokota. Tunaungana na maserafi na makerubi, tunaungana Bwana kukutukuza, maana wewe peke yako unaishi, unaishi Baba yetu, unaishi Mungu wetu, wewe peke yako ni Mungu. Asante Bwana Yesu. Baba, tunautukuza kwa wale wote ambao katika mfungo wa siku 3 ambao tayari umewagusa, ambao tayari umewatendea makubwa, ambao tayari umewaponya, na wale ambao Bwana bado ameinua mkono wake akikuwa na imani Bwana, akisema umuguse, anaita damu yako Bwana Yesu. Maana tunaposema asante, utukufu unashuka. Mungu unashuka kuwahudumia, Bwana unashuka kuwahudumia. Gusa tumbo ya mama huyo, tumbo ya baba huyo, tumbo ya kijana huyo, tumbo ya mtoto huyo. Teketeza kansa hiyo, magonjwa ya kifafa ndani ya mtoto huyo, ndani ya binti huyo, ndani ya baba huyo ambaye amekutumaini, ambaye ameungana nasi Bwana, ameleta lengo lake, ikiwa ni magonjwa ya kansa, ikiwa ni magonjwa ya figo, ikiwa ni magonjwa ya presha, magonjwa Bwana ya paralizi. Yesu akikuwa mbele zako, amekubali kuungana, amekubali kujitesa, amekubali kukutukuza, amekubali kuinua shukurani jinsi alivyo. Mungu usinyamanze kimya, Baba usinyamanze kimya, tangu zamani hukunyamanza kimya. Oh, Baba, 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 kata rikasi ndarabasako roba sandarabasaka, vifungo vinakatika, oroba kandarabakasaka rindarabakasaka, mirangi inafunguka, rimasiko robokondarabasika riba baba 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 baba, mirimi inaanguka rika baba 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 sika. Shetani ananyang'anywa, shetani ananyang'anywa, shetani ananyang'anywa ufahamu, ananyang'anywa, ananyang'anywa uwezo. Rindarabasaka. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine. Gusa mbana kutegemea Bwana, gusa na tumbo ya mama huyo, gusa na hao ambao wanaitwa tasa tena, gusa wanaitwa tasa, gusa tumbo zao ambao wamekutumaini, ambao wameamini. Unganisha Bwana, badilisha mikono yake ikakuwe mikono yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ndiyo jibu. Asante Mungu wetu, asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao utawasaidia, utajibu mahitaji yao Bwana, utawarudishia amani. Asante kwa wale ambao umewapa amani. Leta amani ndani ya ndoa ya watoto wako ambao wanalia, ambao ni shida, ni kelele, ambao ni vurugu ya ulevi katika familia hiyo. Bwana tembea, Bwana Yesu, ungarabasi kobababababaka kandarabakata korobasandalabakasa korobokota. Baba, tunakusihi tembelea familia hiyo Bwana, angamiza roho ya ulevi, teketeza roho ya ulevi ambaye imesababisha amani ndani ya familia hiyo, ndani ya familia hiyo Bwana. Angalia ndoa inaelekea kuvunjika katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, leta amani katika ulimwengu Bwana, tembelea wafalme, unganisha Bwana. Wewe unapasua njia asipokuwa na njia Bwana, wape kuelewana Bwana, amani kapatikane. Angalia nchi nyingi Bwana ni vita, uuaji umekumba ulimwenguni. Angalia Ibilisi amesimama mlangoni kwenda kuangusha ulimwengu. Mungu sinyamanze kimya, maana tegemeo letu ni wewe Baba, wewe uliotandika anga, wewe ambaye umethibitisha ulimwengu, ukauthibitisha ulimwengu juu ya bahari, wewe ndio tegemeo letu. Asante Bwana Yesu. Mungu, tunaomba kibali, tunaomba kibali kwa ajili ya mwezi wa 5.
O Baba, mtumishi wako Mose alisema, Bwana usipotembea pamoja nasi tusiende. Nasi tunaomba mwezi wa tano Bwana, kama ulivyotembea na wana wa Israeli, malaika wako akawaongoza. Tunaomba malaika wako atuongoze katika mwezi wa tano Bwana. Ninaiweka huduma mikononi mwako uliyoweka ndani yangu Bwana, ongoza huduma mwezi wa tano, ukainue zaidi na zaidi Bwana. Tawala watumishi wako, tawala watumishi wako. Ninamleta Baba Mtakatifu Francisco Bwana, ninawaweka watumishi wote wanaitangaza Bwana, wanaungana wote Jehova Jire, watumishi wote wanaotangaza habari njema, wanaosimulia jina lako Bwana, wanaokutukuza, wanaotukuza. Lengo lao ni kwamba ukainuliwe, lengo lao ni kwa kila binadamu akombolewe. Bwana, ninaomba ukawatembee pamoja nao Bwana, ninaomba ukawatie nguvu Bwana, ninaomba ukawajalie afya kwa ajili ya kuitimilisha kazi yako. Huyu ni mwezi wa tano ulioufanya Bwana huko mlangoni Jehova, maana wengi walitamani kuufikia, walitamani ufika siku ya leo, hakuwezekana. Jehova Jire, Baba, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi, ule mwangu ukatembea pamoja nasi, ule moto uliotembea, ulioangazia, ule mwangaza uliangazia wana wa Israeli, ukawatia giza, ukawatia giza wana wa Misri. Bwana, ukatie ule mwangu ukatembee pamoja nasi, na ile giza ikawatie maadui yetu ambao wamepambana, wameandaa mipango juu yetu, juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu katika mwezi wa tano. Ile giza ambayo umewatia wana wa Misri ikaweze kuangamia, ikaweze kuwatia, ikaweze kuangukia ambao wanatuwazia mabaya, ambao wanawazia mabaya watumishi wako, wanawazia mabaya familia zetu, ikakuwe giza Bwana, ukaonekane, ukatuangazie kama uliangazia wana wa Israeli, ili huduma yake endelee salama Bwana. Tukakuone mwezi wa tano, ukakuwe Bwana na Mwokozi, ukatujaze maarifa yako, ukatuendelee kutumwagia Roho Mtakatifu, ukatuwezeshe Bwana, ukafanya huduma yako kama unavyotaka. Asante Bwana Yesu, tunaweka fasi zote tutapokwenda, maeneo yote tutakapokwenda Baba, tembea pamoja nasi kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kuihubiri Injili, kwa ajili ya kuitangaza habari njema. Tembea pamoja nasi, tembea pamoja na watumishi wako Bwana, wawezeshe Bwana, wafaulishe Bwana. Wanahitaji msaada, wanahitaji kukamilisha Bwana utumishi katika mwezi wa tano, katika mwezi wa tano wawezeshe Bwana. Tunaomba kibali na shetani akasikia muda na saa hii, maana ana nafasi ya kuweza kuzuia huduma yako katika mwezi wa tano. Ripakasaka kotorobokota rika tata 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 kondrabasaka, kuta zinaanguka, mipango ya shetani inavunjika, mbinu za shetani zinaangamizwa, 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 zinaangamizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, ukikuwa pamoja nasi tutakuwa salama. Bwana, mwezi wa ujibu ukawatawale watoto wako wa kiume na kike, ukaukuwe mwezi wa kuwajibu, mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa kutoka Misri kuelekea Kanaani. Bwana, mwezi wa imani, mwezi wa kusonga mbele, mwezi wa kukua kiroho, mwezi wa kufahamu zaidi. Asante Mwenyezi Mungu, tawala kundi yako, tawala kanisa yako, ingali safari hapa ulimwenguni. Tawala watoto wako ambao walikuamini Bwana, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ukalinde, uwalinde, ukatembee nao katika mwezi wa tano, waone fadhili zao Bwana, waone fadhili zako Bwana Yesu, waone upendo wako, waone rehema zako, ukawapiganie. Maana waliowekeza, kuna ambao na makesi, kuna ambao wamewekwa Baba makesi, watapoitiwa huko mahakamani. Kuna wengine Bwana wameitwa ufanyizi operesheni mwezi wa tano. Tembea nao Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, wakutumia maliza Jehova, wakutumia maliza Mtakatifu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Mungu, maana utakuwa pamoja nasi. Asante Mungu kwa kuwa tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Pokea shukurani zetu za siku tatu, zikufurahishe Bwana, zikuwe kama ubane unaotoa harufu nzuri mbele zako. Nasi tumeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu. Basi nikutakie utumishi mzuri wa mfungo wetu. Naamini Mungu ni mwaminifu. Inawezekana kujibiwa leo leo, ila jua Mungu achelewe wala hawai. Haleluya. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe katika mwezi huyu wa tano. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Mungu akuondolee kila mitego ya ule mwovu shetani aliyoweka mbele zako. Angamiza maadui ambao wamesimama juu yako kupigana na wewe, akawaangamiza kama alivyoangamiza jeshi ya Farao. Ukaende kumtolea shukurani na kumtukuza. Akuepushe na ajali zilizoandaliwa na ule mwovu shetani. Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Mungu abariki afya yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Haleluya. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Twende utafakari juu ya mwisho wetu. Tutampenda Yesu zaidi. Hatutaangalia mambo ya dunia ambaye yatabaki hapa ulimwenguni, ila tutafutafuta kumfahamu zaidi huyu ambaye ametukomboa, ametufia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tutazidi basi wakati mwakinipa kibali tena. Muwe na weekend njema, muendelee kutafakari na Mungu aende kwa pamoja nanyi. Amina. Kwa heri.